Nikanapokea message za watu wengi sana, wanaambia mtumishi, ninapata fedha. Anasema kabla sijapata fedha nakuwa na mawazo mazuri sana, lakini fedha ikija yale mawazo yameondoka, na fedha ikiondoka mawazo yanarudi. Ni kama mawazo mazuri vinabadilishana na fedha, havitaki kukutana. Akiwa hana hela anawaza vizuri. Halo, ukiwa hujashika fedha unajua kuchora mipango kwa malengo mezani. Anakwambia mwaka huu nitalima eka 10 za maharage, eka 3 za alizeti, na anakupigia hesabu kwamba eka 10 za maharage, kila eka nikivuna debe 4 4 nitakuwa nimevuna debe kadhaa. Anapiga na bei kwamba nikijumlisha zote nanunua pikipiki. Wakati wa kulima anacheza kete draft. Watu wameenda shambani. Mafanikio hayaji kwa mawazo mema tu. Mwambie unahitaji nguvu. Na mtu ana mawazo mazuri, hujakutana na mtu ambaye anakuambia wiki ijayo naanza kwenda Morning Glory, anasema kabisa wiki ijayo naanza kwenda kanisani, wiki ijayo naanza kwenda praise. Ana wazo jema, lakini kuchukua hatua, kile kitu kuzaliwa ndio adui amemkamata. Sasa hii roho ya kukataliwa na hiyo tabia inapambana. Mtu anaweza kaa na wazo jema, lakini mlango unapofunguka wale wazo jema kutokea, adui anaufunga mlango. Kristo asifiwe. Kama una mawazo mema na wazo jema litatokea kwa jina la Yesu.